Inasema. Soma vizuri Biblia yako. Na ndio maana hata Wafilisti waliposhika sanduku la hekalu walipigwa majipu hapo hapo. Sasa tu jiulize hili swali, mimi na wewe ni mara ngapi tumegusa na kuvaa vitu vitakatifu na ni hali ndani yetu ni wachafu? Mara ngapi? Mara ngapi umevaa rozari? Mara ngapi umeshika Biblia? Umeshika msalaba? Umevaa kanzu ya msoma masomo ya Jumapili kanisani, ukapanda na altareni ukasoma somo la kwanza, ukasoma somo la pili, huku ndani yako ni kuchafu. Ni mara ngapi? Unakuta ni mara nyingi sana umefanya namna hiyo. Umewahi kujiuliza, mtu anatoka amempiga mke wake usiku, afu asubuhi anavaa kanzu, anasimama altareni kusoma somo la kwanza, somo lililoandikwa na nabii Isaya, anasoma namna hiyo, afu usiku huo huo amempiga mke wake, usiku huo huo amemtukana mume wake, usiku huo huo ametoka kuloga, afu asubuhi anasema. Umewahi kujiuliza hicho kitu? Ni mara ngapi unashika Biblia namna hii na ni hali ndani yako umejaa dhuluma, umejaa hali za uovu? Mbona haukupigwa majipu? Ila Wafilisti kawaulize wao, waliposhika nini kilitokea? Walipigwa hapo hapo. Mbona wewe umefanya hivyo na hujapigwa? Ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Jibu litabaki pale pale tu, ni kwa sababu ya huruma ya Mungu ndio iliyokufanya uwe hapo ulipo. Si kwamba wewe ni mwema kuliko Wafilisti. Ni huruma ya Mungu imekuhurumia. Tanielewa tu. Kuja nikuonyeshe mfano mwingine. Tuangalie mfano wa Mariam na Haruni. Mfano wa Mariam na Haruni kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi wa 10. Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 10 inasema namna hii. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno hayo. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwakokutania. Basi hawa watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Basi mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka toka pale juu ya hema. Na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Oh, haleluya, kanisa la Bwana. Msifu Yesu Kristo, watu wa Bwana. Haleluya, watu wa Bwana. Nisikilize vizuri. Miriam na Haruni walimsema vibaya Musa. Ndio Biblia inasema, kama umeisikiliza vizuri. Na kilichofanya wamseme ni kwa sababu Musa alioa mwanamke Mkushi. Wakaanza kumsema, wakasema hivi, huyu ni Mungu ndiye amemsemesha afanye hivyo? Mbona Mungu anaongea naye peke yake tu? Wakaanza kumsengenya namna hiyo. Mungu akawatazama namna wanavyomsema. Mungu akaja akawaambia, ingieni hekaluni. Wakaingia. Walivyoingia tena, Mungu akamwambia Miriam na Musa na Haruni, tokeni nje. Walipotoka, Mungu akawaambia maneno magumu sana. Akawaambia, akiwepo nabii katikati yenu, nitasema naye kwa maono na kwa ndoto na kwa mafumbo, ila si Musa. Musa yeye ni mwaminifu sana kwangu, na hakuna mwaminifu kama yeye. Hivyo basi yeye kwake ataliona umbo la Mungu na nitazungumza naye mdomo kwa mdomo. Alafu pale pale yule Miriam Alianzisha maneno ya uchongezi juu ya mtumishi wa Mungu akapigwa ukoma. Kwa hiyo kilichomfanya Miriam apigwe ukoma na Mungu ni kwa sababu alimsema vibaya mtumishi wake ambaye ni Musa. Nasema hivi, kilichosababishwa Miriam akapigwa ukoma ni kwa sababu alimsema vibaya mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa. Kwa hiyo iko wazi kabisa kwamba ukimsema vibaya mtumishi wa Mungu unatakiwa kupigwa ukoma hapo hapo kama alivyopigwa Miriam. Sasa tujiulize tu, mimi na wewe, ni mara ngapi tumewasema vibaya watumishi wa Mungu na hatujapigwa ukoma? Ni mara ngapi umewatukana watumishi wa Mungu? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umetukana vikundi vya sala? Ni mara ngapi umeyatukana makanisa mengine? Ni mara ngapi? Lakini mbona hujapigwa ukoma? Kwa sababu unapotukana mtumishi wa Mungu ni sawa na umemtukana Mungu aliyomo ndani yake. Unapolitukana kanisa ni sawa na umemtukana Mungu anayeabudiwa ndani ya hilo kanisa. Unapotukana sakramenti, ni sawa na umemtukana Mungu anayeadhimishwa ndani ya hiyo sakramenti. Na ndiyo maana unahitaji kuelewa ili kusaidia. Sheria ya ulimwengu wa roho iko wazi kwamba ninapotukana imani, ninapotukana mtumishi, ninapotukana kanisa, nafaa kupigwa ukoma hapo hapo. Mbona hujapigwa? Jibu linabaki pale pale. Huruma ya Mungu ndiyo ambayo imekufanya usipigwe, uwe hivyo ulivyo hadi leo. Kandarabushakara. Nakupa tu hii mifano ili kusaidia kuelewa, uone tu jinsi ambavyo huruma ya Mungu ndiyo kila kitu. Kuja nikupe mfano.